Thank you, Dr. Lekundayo.
Asante Daktari Lekundayo.
Hamjambo. Habari mwema. Tato 20 20.
Mungu kwanza.
Mungu Kwanza. Amen. Good to see you tonight.
Inapendeza kuwaona tena jioni ya leo.
You know, the Lord has blessed us so much.
Unajua Bwana ametubariki sana.
It rains in other parts of this beautiful country,
Inanyesha sehemu zingine za nchi hii nzuri,
but God just holds the rain
lakini Mungu anaizuia mvua
for us. Can you say praise the Lord?
kwa ajili yetu. Unaweza kusema Bwana asifiwe.
And so I just thank God for his wonderful mercy
Na kwa hiyo namshukuru Mungu kwa rehema zake
and his love to each and every one of us.
na upendo wake kwa kila mmoja wetu.
Now we're going to preach the word of God tonight,
Kwa hiyo tunakwenda kuhubiri neno la Mungu jioni ya leo,
and we're looking for you tomorrow night,
na tunawatazamia tena kesho jioni,
and we're going to look for you on Thursday and Friday nights,
tunawatazamia tena Alhamisi na Ijumaa,
and on Sabbath for another big baptism. Amen.
na siku ya Sabato kwa ubatizo mwingine mkubwa. Amina.
I want you to invite people to come
Nataka mualike watu waje,
because I want to meet them before I go back to the United States.
kwa sababu natamani kukutana nao kabla sijarudi Marekani.
But more than that, God has a promised blessing for all who come.
Lakini zaidi ya hiyo, Mungu ameahidi baraka kwa wote watakaokuja.
I want to also encourage those watching by satellite
Nataka kuwatia moyo wale wanaoangalia kwa njia ya runinga waendelee kuja kusikia neno la Mungu,
to keep coming out to hear the word of God, because God has a promised blessing for you as well.
kwa sababu Mungu ameahidi baraka kwa ajili yako pia.
It's a wonderful thing when all God's children get together.
Inapendeza sana wana wa Mungu wakija pamoja.
What a time, what a time, what a time.
Ni wakati, ni wakati, ni wakati wa namna gani?
And I've been having a great time with you and the Lord.
Nimekuwa na wakati mzuri na ninyi, lakini pia pamoja na Bwana.
When I go back to the United States, I don't know what I'm going to do.
Nitakaporudi Marekani, sijui nitafanya nini.
I'm going to be singing Mungu Kwanza.
Kale kwa ule wetu mkuu na kwendaje? Mungu kwanza. Hebu tufanye kwa sauti kidogo. Mungu kwanza.
And everyone's going to be wondering, what is he saying? What is he singing?
Yaani akifika Marekani atakuwa anaimba huo wimbo na watu watakuwa wanamshangaa, hivi anaimba nini?
And I'm going to say, it's a Tanzania thing.
Na mimi nitasema ni kitu ya kutoka Tanzania.
You wouldn't understand.
Hamwezi kuielewa.
But truly, God is first,
Lakini kwa kweli Mungu ni wa kwanza
and we put him first in our lives. Can you say amen?
na tunamfanya wa kwanza maishani mwetu. Hebu tuseme amina.
Let's bow our heads and talk to the Lord, and then we'll talk with you.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu tuongee na Bwana, halafu tutaongea nanyi.
Father in heaven, tonight, once again, come in this place.
Baba wa mbinguni, jioni ya leo kwa mara nyingine tena njoo mahali hapa.
Father, again, I ask that you be with those who are even watching.
Baba, nakusihi ushughulike na wale wanaoangalia pia.
May your spirit fall.
Roho wako ashuke,
Speak through us tonight.
nena kupitia kwetu jioni ya leo.
May your people not just see us,
Watu wako wasituone sisi,
but see you living through us.
lakini wakuone wewe ukiishi ndani yetu.
We love you, O God.
Tunakupenda ewe Mungu, tusamehe dhambi zetu katika jina la Yesu, amina.
Forgive us of our sins. In Jesus' name, amen. I want to remind you before I get in the message tonight
Nataka niwakumbushe kabla hatujaingia kwa ujumbe wa jioni ya leo,
that as Dr. Lekundayo shared,
kama Daktari Lekundayo alivyosema, kesho jioni tutakuwa na maombi maalum.
on tomorrow night, we're going to have special prayer. Do you believe in the power of prayer?
Je, unaamini katika nguvu ya maombi?
Please bring your petitions tomorrow night to the Lord.
Hebu yalete mahitaji yako kwa Bwana kesho jioni,
And we're going to pray down the power of God in this place tomorrow.
na tutaomba kwa ajili ya nguvu za Mungu mahali hapa, na imani wagonjwa watapona.
I believe the sick will be healed. I believe those that have questions will find answers.
Unaamini wale walio na maswali watapata majibu.
I believe those with problems will find solutions,
Naamini walio na matatizo watapata ufumbuzi, kwa sababu tutaliita jina la Bwana.
because we're going to call on the name of the Lord. Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Let's get in the Word of God tonight.
Hebu tuingie katika neno la Bwana jioni ya leo.
Let me start this way.
Hebu nianze hivi.
Tonight, we have a problem.
Jioni ya leo tuna tatizo.
We have a problem that's common to all of us.
Tuna tatizo ambalo ni la kawaida karibu kwetu sote.
It's not stealing.
Sio kuiba, sio kudanganya, sio uzinzi,
It's not cheating. It's not adultery. It's not Gossiping.
Sio masengenyo,
It's not drugs.
sio madawa ya kulevya,
But we've got a problem that all of us have.
lakini tuna tatizo ambalo wote tunalo.
If we're honest with ourselves, we love to eat.
Kama tungekuwa waaminifu, tunapenda kula.
Say amen.
Sema amina.
We love to eat.
Tunapenda kula.
You name it, we'll eat it.
Taja chochote tutakula.
I say it all the time that many people are on a seafood diet
Ninasema mara zote watu wengi wanapenda chakula cha majini.
where if they see it, they'll eat it.
Wanapenda chakula kile cha kuona, wakikiona tu wanakula.
Now, you know what I'm talking about.
Sasa mnajua ninachokiongelea.
You're sitting there like you don't know what I'm talking about.
Mmekaa pale mnaniangalia utafikiri hamjui ninachokiongelea.
Let me see if you know what I'm talking about.
Hebu ngoja nione kama mnaelewa ninachokizungumzia.
We love to eat, amen?
Tunapenda kula, amina.
Ugali and samaki. Wali and maharagi.
Ugali with fish, rice with beans,
Matoke and maharagi.
cooked bananas with beans.
We love to eat.
Tunapenda kula.
Amen?
Amina.
All right, I want to make sure you are with me.
Nataka nihakikishe tuko pamoja.
We love to eat.
Tunapenda kula.
I love to eat.
Napenda kula.
He loves to eat.
Anapenda kula.
Now, let me be clear with you tonight.
Hebu ngoja niweke wazi jioni leo.
It's okay for us to eat, amen?
Ni sawa kwetu kula, amina.
But we must eat the right thing.
Lakini lazima tule vitu sahihi.
Because many people suffer from bad health,
Kwa sababu watu wengi wana matatizo ya maradhi,
not because of what they eat,
si kwa sababu ya kile walacho,
but because of what is eating them.
lakini ni kwa sababu ya kile kinachowala.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Now, the devil wants you to think you can eat anything.
Shetani anataka ufikiri kwamba waweza kula chochote,
But you shall know the truth, and the truth shall set you free.
lakini unapaswa ufahamu ukweli na ukweli utakuweka huru.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
Repeat after me. My body
Hebu sema unifuate, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Let's say it again.
Hebu tuseme tena, mwili wangu
My body is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Let's go to the Word of God. 1 Corinthians
Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6
chapter 6, verses 19 and 20.
na mstari wa 19 na 20.
1 Corinthians chapter 6, 19 and 20.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na 20.
The Word of God says, What, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost,
Neno la Bwana linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe,
which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For you have been bought with a price.
maana mmenunuliwa kwa thamani.
Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu na katika roho zenu ambayo ni ya Mungu.
Our bodies are God's temples,
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
which means we can't put anything in our bodies.
Hii inamaanisha kwamba hatuwezi kuweka chochote miilini mwetu.
We can't put garbage in our bodies.
Hatuwezi kuweka takataka miilini mwetu.
Garbage does not belong in God's temple.
Takataka hazipaswi kuingia katika hekalu la Mungu.
God created us.
Mungu alituumba
God wants to dwell in us.
na Mungu anataka kukaa ndani yetu.
And God knows what's best for us. Can you say amen?
Na Mungu anajua kilicho bora kwetu. Hebu tuseme amina.
In fact, when you study the life of Christ, you will discover that Jesus' ministry
Kwa hakika unapojifunza maisha ya Kristo utagundua kwamba ile huduma ya Yesu ilihusisha kuhubiri, kufundisha na kuponya.
included preaching, teaching, and healing. And you will discover that he did more healing than he did preaching.
Na utagundua kwamba alifanya uponyaji mwingi kuliko mahubiri.
When I read Matthew chapter 4, it says that he healed every kind of illness
Naposoma Mathayo sura ya 4, inasema aliponya magonjwa ya aina zote na maradhi yote yaliyofahamika kwa wanadamu.
and every kind of sickness known to man. Physical, he healed it.
Kimwili aliwaponya, kijamii aliponya, ya kihisia aliponya, ya kiuchumi aliponya, ya kiakili aliponya, ya kiroho aliponya.
Social, he healed it. Emotional, he healed it. Economic, he healed it. Mental, he healed it. Spiritual, he healed it. You name it, Jesus healed it. Amen.
Taja lolote lile, Yesu aliponya. Amina.
One minute, he's a podiatrist.
Wakati fulani anafanya huduma ya uponyaji.
The lame are walking again.
Viwete wanatembea tena.
The next minute, he's an ear, nose, and throat specialist.
Wakati mwingine anakuwa mtaalamu wa makoo.
The dumb are talking again.
Mabubu wanaongea tena.
One minute, he's an audiologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa moyo,
The deaf are made to hear.
mtaalamu wa masikio, viziwi wanasikia.
The next minute, he's a hematologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa masuala ya damu.
The woman is healed with the issue of blood.
Wale walio na matatizo ya damu wanaponywa.
One minute, he's an ophthalmologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa macho, anawapatia vipofu uono.
He's giving sight to the blind. The next minute, he's a cardiologist.
Muda unaofuata anakuwa mtaalamu wa moyo, anarejesha mioyo iliyopondeka.
He's fixing broken hearts. One minute, he's a dermatologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa ngozi,
Lepers are being healed. Lepers are being healed.
wenye ukoma wanapona.
One minute, he's a gynecologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama, anatoa uhai.
He's giving new life. One minute, he's a psychiatrist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa mambo ya akili,
He's fixing deranged minds.
anarejesha mawazo yaliyoharibika.
And the next minute, he's an anesthesiologist.
Wakati mwingine anakuwa ni mtaalamu wa dawa za usingizi, anapunguza maumivu ya maisha.
He's easing the pains of life. Because Jesus healed everybody of everything, which means he cares about our body temples.
Kwa sababu Yesu alimponya kila mtu wa kila kitu. Hii inamaanisha kwamba anajali miili yetu ambayo ni hekalu.
When we study the Word of God, when we put God first, when we follow God's word, it's not just the Sabbath.
Tunapojifunza neno la Mungu, tunapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, tunapolifuata neno la Mungu, sio tu Sabato,
It's not just the second coming.
sio tu marejeo yake,
It's not just the state of the dead.
sio tu hali ya wafu,
It's not just the millennium, but it's also how we treat our bodies.
sio tu miaka 1000, lakini pia ni jinsi gani tunashughulika na miili yetu.
Our bodies are the temples of God.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
And those who disobey God's health laws,
Na wale wanaoyakana maagizo ya Mungu ya afya, Mungu anasema katika neno lake,
God says in his word that those temples he will destroy.
hayo mahekalu atayaharibu.
Go back to 1 Corinthians chapter 3, verses 16 and 17.
Hebu turudi tena Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17.
1 Corinthians 3, 16 and 17.
Wakorinto wa kwanza 3 16 na 17.
The word of God says, Know ye not that we are the temple of God,
Neno la Bwana linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
and that the Spirit of God dwelleth in you?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
If any man defile the temple of God,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
him shall God destroy.
Mungu atamharibu mtu huyo.
For the temple of God is holy, which temple ye are.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
So just like the Sabbath is holy,
Kwa hiyo kama Sabato ilivyo takatifu,
and the Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy,
na Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase,
our body temples are holy.
miili yetu pia ni takatifu.
So say again, my body
Hebu tuseme tena, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Say it stronger, my body
Hebu iseme kwa nguvu zaidi, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
So tonight, there are some things we have to stop doing.
Kwa hiyo jioni ya leo kuna mambo ambayo ni lazima tuache kuyafanya.
We have to leave alcohol,
Lazima tuache pombe, hizo bia,
beer, wine,
mvinyo,
whiskey,
hiyo kitu wanaita jamii ya konyagi,
leave them alone.
viache hivyo vitu.
Someone say amen.
Hebu mtu mmoja aseme amina.
Drinking, when we drink strong drink,
Tunapokunywa vile vileo,
the doctors in the world
madaktari ulimwenguni
will tell you that over 200 health conditions,
watakwambia zaidi ya dalili 200 za mambo ya afya ambazo ni hasi
negative health conditions, are linked to drinking.
zinaunganishwa na ulevi.
That's what a doctor on the earth of the world will tell you.
Hapo hiyo ndio madaktari wa duniani hapo watakwambia.
But I don't have to go to a doctor in Chato to tell me that.
Sina haja ya kwenda kwa daktari wa Chato kuniambia
I I can go to Dr. Jesus.
Naweza kwenda kwa Daktari Yesu
And I can go to the Word of God.
na naweza kwenda katika neno la Mungu,
And God's Word will tell me to leave alcohol alone.
na neno la Mungu litaniambia kuiacha pombe, acha mvinyo, acha bia hizo.
Leave whiskey alone. Leave wine alone. When you drink these things, you can't think straight.
Unapokunywa vitu hivi huwezi ukafikiria vizuri, huwezi ukatembea vizuri.
You can't walk straight. God said, leave them alone.
Mungu anasema viache.
Go with me to Proverbs chapter 20, and let's go to verse number 1.
Twende katika Mithali sura ya 20, twende mstari ule wa kwanza.
Proverbs chapter 20, and we're going to verse number 1.
Mithali 20 na tutaanzia mstari wa kwanza.
And the word of God says, wine is a mocker,
Neno la Bwana linasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi,
strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise.
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
We've got to leave it alone.
Inasema viache.
Let's go to the New Testament, 1 Corinthians chapter 5
Twende Agano Jipya, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 11.
and verse number 11. 1 Corinthians 5 and verse number 11.
Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 11.
The word of God says, but now I have written unto you not to keep company,
Neno la Bwana linasema, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane
if any man that is called a brother be a fornicator,
na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
or covetous, or an idolater, or a railer, or a drunkard, or an extortioner, with such an one know not to eat.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
God is telling us to leave it alone.
Mungu anatuambia tuachane navyo.
Let's keep reading in the New Testament in the book of Galatians.
Hebu tuendelee kusoma kitabu cha Agano Jipya, Wagalatia sura ya 5
Galatians chapter 5, verses 19 through 21.
na mstari wa 19 hadi 21.
The word of God says, now the works of the flesh are manifest,
Neno la Bwana linasema, matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred and variance, emulations, wrath, strife, seditions, and heresies.
uzinzi, uchawi, ugomvi, hasira, fitina na faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi.
Verse 21, envyings, murders, drunkenness,
Na mstari wa 21, husuda, ulevi, ulevi na ulafi
revelings, and such like, of the which I tell you before,
na mambo yanayofanana na hayo.
as I have also told you in times past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
I'm trying to go to heaven. How about you?
Najaribu kwenda mbinguni, sijui wewe.
I'm trying to put God first. How about you?
Najaribu kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, sijui wewe.
God says, leave the wine and strong drink alone.
Mungu anasema acha mvinyo na vileo.
Repeat after me. My body
Hebu sema baada yangu, mwili wangu
is God's temple.
ni hekalu la Mungu.
Now, someone will say, well, Pastor,
Sasa mtu mwingine anaweza kusema, mchungaji,
a little wine is good for the soul.
kamvinyo kidogo ni kazuri kwa nafsi.
But the word of God says, those who are guilty of drinking will not inherit the kingdom of God.
Lakini neno la Bwana linasema wale walio na dhambi ya ulevi hawataingia ufalme wa mbinguni.
Now, if you say, I can't stop,
Na kama unasema siwezi kuacha,
you are doubting the power of God.
unaihafifisha nguvu ya Mungu,
Because we can do all things through Christ,
kwa sababu tunaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anayetupatia nguvu.
which strengtheneth us. Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Let me tell you something else tonight.
Ngoja nikwambie kitu kingine jioni leo.
You got to leave strong drink alone, but you also got to leave alone cigarette smoking.
Unapaswa kuacha mvinyo, lakini pia unapaswa uache uvutaji wa sigara.
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
Leave tobacco, marijuana, and other drugs alone that are harmful to your body.
Acha tumbaku, bangi na madawa mengine ya kulevya, yaache.
Any doctor will tell you that, but we're trying to tell you that tonight from the Word of God.
Daktari yoyote atakwambia, na sisi tunajaribu kukwambia hivyo jioni leo kutoka katika neno la Mungu.
Leave Sportsman alone.
Iache ile sigara ya Sportsman.
Leave Marlboro alone.
Acha ile sigara ya Marlboro.
Throat cancer and cancer are out of control.
Saratani ya koo imezidi sasa hivi.
You've got to leave it alone.
Ni lazima uviache vitu hivyo.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
God created us.
Mungu alituumba.
God knows what's best for us.
Mungu anajua kilicho bora kwetu.
God died to save us.
Mungu alikufa kutuokoa.
God's coming back to get us.
Mungu anarudi kutuchukua.
And we must put God first.
Na ni lazima tumfanye Mungu kuwa wa kwanza.
Let the church say amen.
Hebu tuseme amina.
Not just what we drink,
Sio tu kile tunachokunywa, sio tu kuvuta,
not just smoking, but also what we eat.
lakini pia kile tunachokula.
Our diet must change.
Chakula chetu lazima kibadilike.
We must change what we eat.
Lazima tubadili tulacho.
We can't eat unclean meats.
Hatuwezi kula nyama iliyo najisi.
Take your Bibles and go to Leviticus. What book, everybody?
Chukua Biblia yako na twende kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu gani jamani?
Leviticus 11.
Mambo ya Walawi sura ya 11.
And we're going to verse number 1.
Tutaanza mstari ule wa kwanza.
Now, we're going to spend some time in Leviticus 11.
Tutatumia muda kidogo katika kitabu cha Mambo ya Walawi.
And we're going to Leviticus 11, verse number 1.
Tutaenda katika Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza.
And the word of God says, And the Lord spake unto Moses and to Aaron, saying unto them,
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia,
Speak unto the children of Israel, saying,
neneni na wana wa Israeli mkiwaambia,
These are the beasts which ye shall eat among all the beasts that are on the earth.
wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala,
Whatsoever parteth the hoof,
walio na kwato zilizogawanyika, wanaocheua,
is cloven-footed, cheweth the cud among the beasts, that shall ye eat.
wanaocheua, hao watakuwa chakula chenu.
Nevertheless, these shall ye not eat of them that chew the cud,
Pamoja na hayo, hawa hamtawala katika wale wenye kucheua
or of them that divide the hoof,
na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu anacheua lakini hana kwato,
as the camel, because he cheweth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you.
yeye ni najisi kwenu.
Verse 5, and the coney, because he cheweth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you.
Fungu la 5, na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
And the hare, which is the rabbit, because he cheweth the cud, but he divideth not the what, everybody?
Na sungura, sungura huyo, kwa sababu hucheua lakini hana kwato zilizogawanyika, yeye ni najisi kwenu.
He is unclean unto you. And then the big one is verse number 7.
Halafu kubwa kabisa ni fungu la 7.
The word of God says, and the swine.
Neno la Bwana linasema na nguruwe.
That's the pig.
Nguruwe, achana na nguruwe,
You have to leave it alone. Though it's cloven-footed, yet he cheweth not the cud.
kwa sababu yeye anazo kwato lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
He is unclean unto you. Of their flesh shall ye not eat, and their carcass shall ye not touch.
Msiile nyama yake wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
They are unclean unto you. Hog meat, hog meat, swine, pig.
Nyama ya nguruwe, nguruwe
It's a scavenger.
hao ni wanyama wanaosafisha pori.
It was created with a purpose.
Aliumbwa kwa makusudi,
It's not to be used for food.
hapaswi kutumika kwa chakula.
It's to clean up the land.
Kazi yake ni kusafisha nchi.
It's not to be cleaned up by you on a plate.
Haupaswi kumsafisha kwenye sahani.
Heart disease would be lower if you didn't touch pork.
Magonjwa ya moyo yangeshuka kama usingegusa nyama ya nguruwe.
Any doctor will tell you that.
Daktari yeyote atakwambia hilo,
But Dr. Jesus is telling you that from the Word of God.
lakini Daktari Yesu anakuambia hilo kutoka katika neno la Mungu.
Leave wine alone.
Acha mvinyo, acha kileo, acha vinywaji vyenye nguvu, acha sigara, acha bangi, acha nguruwe.
Leave beer alone. Leave strong drink alone. Leave cigarettes alone. Leave marijuana alone. Leave pig alone. Your body is God's temple.
Mwili wako ni hekalu la Mungu.
Well, Pastor Bird, I don't know if I can do it.
Mchungaji, mimi siwezi kujua kama naweza kufanya hivyo.
You can do it because I can do all things through Christ which strengtheneth me.
Unaweza kwa sababu unaweza mambo yote kupitia Kristo akupatia nguvu.
Let's read some more from the Word of God tonight.
Hebu tusome zaidi kutoka neno la Mungu jioni leo.
Let's go to verse number 9.
Mstari ule wa 9.
These shall ye eat of all that are in the waters.
Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji,
Whatsoever hath fins and scales in the waters, in the seas, and in the rivers, them shall ye eat.
na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula.
Verse 10, and all that have not fins and scales in the seas
Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao watendayo majini
and in the rivers, of all that move in the waters, and of any living thing which is in the waters, they shall be an abomination unto you.
na katika wote wenye uhai waliomo majini, Hao ni machukizo kwenu.
They shall even be an abomination unto you. Ye shall not eat of their flesh,
Watakuwa ni machukizo kwenu, msile nyama yao,
but ye shall have their carcasses an abomination.
na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu.
Whatsoever hath no fins nor scales in the waters,
Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu.
that shall be an abomination unto you. So let's be clear tonight.
Hebu tuweke wazi jioni leo, chochote kilicho majini unachokula
Whatever is in the waters that you eat must have fins and scales.
lazima iwe na mapezi na magamba.
Not fins or scales, but fins and scales.
Sio mapezi au magamba, bali mapezi na magamba.
So shrimp, you know what shrimp is?
What is shrimp?
Catfish,
Gogogo, kambale mamba.
lobster, you know what that is? Lobster? Shrimp? No? Okay. Well, they are scavengers.
Hao ni walaji wa vitu vya kusafisha mazingira.
They are to clean the waste in the waters.
Wanapaswa kusafisha takataka ndani ya maji.
They are not to be eaten by you and me.
Hampaswi kuwala, hatupaswi kuwala.
Don't believe the lies of Satan,
Usiamini udanganyifu wa shetani
thinking you can eat any and everything.
kufikiri kwamba unaweza ukala chochote.
You cannot eat any and everything.
Huwezi ukala kila kitu au chochote.
We must eat what the Word of God says we can eat.
Lazima tule kile ambacho neno la Bwana limesema tunaweza kula.
Let's go to verse 13.
Hebu tuende mstari wa 13.
And the word says, and these are they which ye shall eat. These are they which ye shall have an abomination among the fowls.
Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa.
They shall not be eaten. They are an abomination.
Ndiyo machukizo.
The eagle, the ossifrage, and the osprey,
Tai, furukombe na kipungu,
the vulture and the kite after his kind,
na mwewe na kozi kwa aina zake,
every raven after his kind,
kila kunguru kwa aina zake, na mbuni na kiruka njia, na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na mnandi na bundi mkubwa.
and the owl, and the nighthawk, and the cuckoo, and the hawk after his kind, and the little owl, and the cormorant, and the great owl. Verse 18, and the swan, and the pelican, and the gier eagle, and the stork, the heron after her kind, and the lapwing, and the bat, and all fowls that creep, going upon all four, shall be an abomination unto you.
Mstari wa 18, na mumbi na mwari na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake, na hudihudi na popo. Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
If you continue eating these things,
Kama utaendelea kula vitu hivi,
if you eat of the pig's flesh,
ukila nyama ya nguruwe,
the Bible says you will burn when Jesus comes.
Biblia inasema utachomwa moto Yesu anapokuja.
You don't believe me? Let's read Isaiah 66.
Hamniamini? Tusome Isaya 66.
Isaiah 66,
Isaya 66 na mstari ule wa 15,
verse 15, and we're going to read it from the Word of God.
na tutasoma kutoka katika neno la Bwana.
Isaiah 66, verse number 15.
Isaya 66 mstari wa 15.
The Word of God says, for behold, the Lord will come with fire, and with his chariots like a whirlwind,
Neno la Bwana linasema, maana Bwana atakuja na moto, na magari yake kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake
to render his anger with fury and his rebuke with flames of fire.
kwa moto wakao, na maonyo yake kwa miali ya moto.
For by fire and by his sword will the Lord plead with all flesh.
Kwa maana Bwana atatesa wote wenye mwili kwa moto, kwa upanga wake.
And the slain of the Lord shall be many.
Nao watauawa na Bwana watakuwa wengi.
And they that sanctify themselves
Na watu wale wote waliojitakasa
and purify themselves in the gardens behind one tree in the midst,
na kujisafisha bustani nyuma yake aliye katika, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya,
eating swine flesh and the abomination and the mouse shall be consumed together, saith the Lord.
watakoma pamoja, asema Bwana.
God's word is clear that we are not to eat certain things that are unclean.
Neno la Bwana liko wazi kwamba hatupaswi kula vitu fulani ambavyo sio safi.
Leave wine alone.
Acha mvinyo, acha kileo, acha hiyo pombe kali, acha sigara, acha nguruwe,
Leave beer alone. Leave whiskey alone. Leave cigarettes alone. Leave the pig alone. Leave the catfish alone.
acha kambale mamba.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu, tumenunuliwa kwa thamani.
We have been bought with a price. 2,000 years ago, Jesus died for us.
Miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa kwa ajili yetu, alinunua wokovu wetu,
He purchased our redemption, and he's saying we ought to know that our bodies are his temple.
na anasema tunapaswa kujua kwamba miili yetu ni hekalu lake.
Some people say to me, well, Pastor, what if I pray before I eat?
Watu wengine wananiambia, mchungaji, vipi kama nikiomba Kabla sijala?
What if I say grace before I eat?
Vipi kama nikisema maneno ya neema kabla sijala?
I tell them all the time, you can pray for your food.
Nasema wakati wote waweza kuomba kabla hujala, waweza kusema neema kwa chakula chako,
You can say grace for your food, but all you're doing is thanking God for the food.
lakini ambacho unachofanya ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula.
It does not change the unclean nature of the food
Haibadilishi unajisi wa kile chakula kukifanya kutokuwa najisi, bado kinabaki kuwa najisi.
to make it clean. It's still unclean. God said, don't touch it.
Mungu amesema usikiguse, Mungu anasema usikile,
God said, don't eat it. And I'm going to obey God because I'm putting God first.
na mimi nitamtii Mungu maana namfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Let's keep reading the Word of God.
Hebu tuendelee kusoma neno la Mungu.
I want to read from the book of Acts, Acts chapter 10, because there is a story here where Peter saw a vision.
Nataka kusoma kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 10, kwa sababu kuna kisa pale ambapo Paulo alipata njozi, na katika njozi hii watu wengi wanajaribu kusema
And in this vision, many people try to say that this gives permission to eat whatever you want.
kwamba hii inatoa ruhusa ya kula chochote utakacho.
Let's read this text.
Hebu tusome mafungu haya.
Acts chapter 10, verse 9.
Matendo sura ya 10 na mstari wa 9.
The Bible says in verse 9, on the morrow, as they went on their journey
Biblia inasema katika ule mstari wa 9, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji,
and drew nigh unto the city, Peter went up upon the housetop to pray about the sixth hour.
Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 mchana, na akaumwa na njaa sana,
And he became very hungry. And he would have eaten, but while they made ready, he fell into a trance.
akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia.
And saw heaven opened and a certain vessel descending unto him,
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa
as it had been a great sheet knit at the four corners and let down to the earth,
inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi,
wherein were all manner of four-footed beasts of the earth,
ambayo ndani yake walikuwa aina zote za wanyama wenye miguu nne, na hao watambaao
and wild beasts, and creeping things and fowl of the air.
na ndege wa angani.
And there came a voice to him, Rise, Peter, kill and eat.
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
But Peter said, Not so, Lord, for I have never eaten anything that is common or unclean.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kilicho kichafu au najisi.
And the voice again came, spake unto him, and the second time,
Sauti ikamjia kwa mara ya pili,
What God hath cleansed,
vilivyotakaswa na Mungu
that call not thou unclean.
usiviite wewe najisi.
This was done thrice, and the vessel was received up again into heaven.
Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
Notice what's going on here.
Hebu angalia kinachotokea hapa.
Peter is having a dream.
Petro anapata njozi, anaona wanyama wote, anaona hawa wanyama wa aina zote.
He sees all these animals. He sees all these beasts. He hears a voice that says, Rise, kill, and eat.
Anasikia sauti inamwambia inuka, chinja, ule.
But then Peter says, No, I've never eaten anything that is common or unclean.
Lakini Petro anasema sijawahi kula kitu chochote kichafu au najisi.
Then he hears the voice, What God hath cleansed, call not thou common.
Alafu anasikia sauti inamwambia alichokitakasa Mungu usikiite najisi.
So people will hear this text, and they will read this text, and they will stop there.
Sasa watu wanatumia fungu hili na wanalisoma fungu hili na wanakomea pale,
And they will try to say, well, I can eat anything I want.
na wanasema ninaweza kula chochote nitakacho, kwa sababu chochote alichokitakasa Mungu sio najisi wala kichafu.
Because what God has cleansed is no longer common or unclean. But I want to encourage you tonight to make sure that when you read the Bible, you read it in its full context.
Lakini napenda nikutie moyo jioni leo kwamba unaposoma Biblia, hebu isome katika muktadha wake wote.
Don't just pick a text here and pick a text there and pick a text there.
Usichukue tu fungu hapa na fungu pale na fungu pale.
But you have to read the Bible in its context, line upon line, precept upon precept.
Soma Biblia kwa muktadha wake, mstari kwa mstari, fungu kwa fungu.
You can't just read the one little verse, but you have to read all the verses in the context of the chapter of the verses.
Huwezi ukasoma tu fungu la katikati. Unapaswa usome mafungu yote katika muktadha wa ile sura.
If you're not careful, because the devil knows the Bible better than you, he will use scripture to twist you up and confuse you.
Kama sio mwangalifu, kwa sababu shetani anajua Biblia vizuri kuliko wewe, atachukua mafungu ya Biblia na kukuchanganya.
This verse says that.
Fungu hili linasema hivi, fungu hili linasema hivi.
That verse says that. And he will get your mind all confused.
Atayafanya mawazo yako yachanganyikiwe.
But you've got to read the Bible in its context.
Lazima usome Biblia kwa muktadha wake.
And so you can't stop at verse 16, but you have to continue reading at verse 26.
Kwa hiyo huwezi ukakomea katika mstari wa 16, kwa sababu ni lazima uendelee kusoma mstari wa 26.
In verses 26, 27, and 28,
Mstari wa 26, 27 na 28
it gives the full interpretation of what Peter saw.
inatoa tafsiri yote ya kile ambacho Petro alikiona.
Peter now tells what was really going on in this vision.
Sasa Petro anatoa nini kilikuwa kinaendelea katika njozi hii.
Peter is now talking to Cornelius, and in verse 26, he explains himself.
Sasa Petro anaongea na Kornelio.
Na mstari wa 10 na mstari wa 26 inajieleza.
The Bible says, but Peter took him up, saying,
Lakini Petro akamuinua
stand up, I myself also am a man.
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
And as he talked with him, he went in.
Na katika kusema naye akaingia ndani,
And he found many that were come together.
akaona watu wengi wamekusanyika.
Verse 28, and he said unto them, ye know how that it is an unlawful thing for a man that is a Jew
Mstari wa 28 akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane
to keep company or come unto one of another nation.
na mtu aliye wa taifa lingine.
But God has showed me that I should not call any man
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
common or unclean. In the text, when God is talking about common or unclean,
Katika fungu Mungu anapozungumzia uchafu au najisi,
he's not talking about food, but he's talking about people.
hazungumzii chakula, anazungumzia watu.
He is saying God's people are in Tanzania.
Anasema watu wa Mungu walioko Tanzania, watu wa Mungu wako Marekani,
God's people are in the United States. God's people are in Botswana.
watu wa Mungu wako Botswana, watu wa Mungu wako Kenya, watu wa Mungu wako Ulaya,
God's people are in Kenya. God's people are in Europe. God's people are everywhere.
watu wa Mungu wako kila mahali.
Black people are God's people.
Watu weusi ni watu wa Mungu, watu weupe ni watu wa Mungu, watu wa njano ni watu wa Mungu, watu wekundu ni watu wa Mungu, watu wote ni watu wa Mungu.
White people are God's people. Yellow people are God's people. Red people are God's people. All people are God's people. God made us all.
Mungu alituumba wote.
Red and yellow, black and white, all are precious in his sight.
Wekundu, wa njano, weusi, wote ni wa thamani mbele zake.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
So we see here that Peter was not talking about food,
Sasa tunaona hapa Petro alikuwa hazungumzii chakula,
but God was speaking to him about people.
lakini Mungu alikuwa akinena naye kuhusu watu.
So my body temple,
Hivyo mwili wangu, hekalu hili, limenunuliwa kwa thamani,
I've been bought with a price, and so I glorify him.
na hivyo namtukuza Mungu.
I've got to leave the wine alone, leave the beer alone, leave the whiskey alone, leave the cigarettes alone, leave the pig alone.
Lazima niache mvinyo, lazima niache kileo, niache mvinyo mkali, niache sigara, niache nguruwe.
I can do it because I can do all things through Christ, which strengtheneth me.
Ninaweza kwa sababu ninayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
But it's not just what I put in my body,
Lakini sio tu kile ambacho ninaingiza mwilini mwangu,
but it's what I let people do to my body.
lakini pia kile ambacho watu wanakitenda kwa mwili wangu.
What are you talking about, Pastor Bird?
Unazungumzia nini, Pastor?
Well, your body is God's temple physically.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
You can't let anyone do anything to your body.
Huwezi ukamruhusu mtu afanye chochote anachotaka kwenye mwili wako.
The commandment say in Exodus 20, verse 14,
Biblia inasema katika Kutoka 20 mstari wa 14,
the seventh commandment says, thou shalt not commit adultery.
amri ya 7 inasema usizini.
I said, thou shalt not commit adultery.
Inasema usizini.
I'm here to tell you
Niko hapa kukwambia
that cohabitation and sleeping together out of marriage has gotten out of control.
kulala pamoja na kuchukuana kabla ya ndoa imezidi sana siku hizi.
Years ago, back in the day,
Hebu acha hiyo miaka ipite.
I don't care what church you went to,
Sijali ulienda kanisa gani.
if you lived together as a man and a woman and you weren't married, it was wrong.
Kama mnaishi pamoja mwanaume na mwanamke na hamjaoana, haikuwa sahihi.
Adultery was wrong.
Uzinzi ilikuwa si sahihi.
It was wrong then and it's wrong now.
Haikuwa sahihi wakati ule na sio sahihi sasa.
If you aren't married as husband and wife, you ought not have the same bed.
Na wewe kama hamjaoana kama mme na mke, hampaswi kutumia kitanda kimoja.
If you're lonely, snuggle up with Jesus.
Kama una upweke, jikumbatie na Yesu.
You and Jesus.
Wewe na Yesu.
You go watch a movie at your house together, you and Jesus.
Nenda ukaangalie sinema nyumbani kwako wewe pamoja na Yesu.
You get some popcorn and snuggle up with Jesus.
Nunua zile popcorn na ujikumbatie pamoja na Yesu.
One good thing about Jesus, he'll never leave or forsake you.
Jambo zuri kuhusu Yesu ni kwamba hatakuacha kamwe.
Thou shalt not commit adultery.
Usizini.
People tell me back in the United States, oh, Pastor Bird, I'm so lonely.
Watu wananiambia kule Marekani, oh, Mchungaji Bird, mimi nina upweke sana,
My hour is getting late.
muda wangu unaisha,
I have to find someone.
lazima nipate mtu fulani, sina yeyote.
I don't have anyone. My son is setting.
Kijana wangu anakuwa.
And so you know what I tell them?
Na unajua nawaambia nini?
You better trust God and marry the right person.
Tafadhali mtegemee Mungu na uoe mtu sahihi.
Let me tell you tonight, there's nothing wrong with wanting companionship.
Ngoja nikwambie, Hakuna tatizo lolote katika mahusiano.
God created us to be relational beings.
Mungu alituumba tuwe watu wa mahusiano.
There's nothing wrong with that.
Hakuna tatizo na hiyo.
But you've got to marry the right person.
Lakini lazima uoe mtu sahihi.
It's better to be happily unmarried
Ni bora kuwa na furaha bila kuwa na mke au mume,
than to be unhappily married.
badala ya kuwa na furaha lakini kuwa na ndoa isiyo na furaha.
And to the single people out there,
Na kwa watu ambao hawajaoa wala kuolewa, tawaambia wanaume,
I want to tell the men, stop trying to speak to every woman that walks by.
hebu acha kuongea na kila mwanamke anayepita mbele yako.
A woman will walk by, and the brothers will say, psst, hey you, hey you, hey you.
Mwanamke atapita mbele yako na ndugu atasema pss, wewe wewe,
And I hear them saying, psst, psst.
na unasikia akifanya pss, pss.
And that's just like a snake.
Ni kama nyoka.
That's just like the snake in the Garden of Eden.
Ni kama nyoka katika bustani ya Edeni.
Psst, psst.
Pss, pss, pss.
Ladies, when you hear him saying, psst, psst, psst,
Wakina mama, akina dada, mkisikia mtu anafanya pss, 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 kimbia upande mwingine.
you run the other way. Hallelujah.
Haleluya!
Everyone needs to act appropriately.
Kila mmoja anapaswa kutenda inavyostahili.
I don't care how old you are.
Haijalishi una umri gani.
You can be young.
Unaweza kuwa kijana, waweza kuwa mzee.
You can be old. Everybody act appropriate.
Ni lazima kila mmoja atende inavyostahili.
When you hug in church,
Unapokumbatia kanisani,
come pastor, shake hand, hug like this.
umeona staili ya kukumbatia kanisani?
Yeah, just like that, amen.
Ya, hivyo ndivyo inatakiwa kanisani.
You speak appropriately.
Unanena kiustaarabu.
You text mail on your phone appropriately.
Unatuma message kwenye simu yako zinazostahili.
You email appropriately.
Unatuma zile jumbe za kiumeme inavyostahili.
Behave appropriately.
Uwe na mwenendo unaostahili.
Married people do what married people are supposed to do.
Waliooa wanapaswa wafanye mambo ya watu waliooa wanaopaswa kufanya.
And unmarried people only do what unmarried people are supposed to do.
Na wale ambao hawajaoa wanapaswa kufanya yale mambo ambayo watu ambao hawajaoa wanapaswa kufanya.
In fact, if you're unmarried, quit doing permanent things with temporary people.
Kwa hakika, kama hujaoa au kuolewa, acha kufanya mambo ya kudumu na watu wa muda mfupi.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
When God created Eve,
Mungu alipomuumba Hawa,
Genesis 2 says,
Mwanzo 2 nasema
God took one rib
Mungu alichukua ubavu mmoja kutoka kwa Adamu.
out of Adam. Everybody say one.
Kila mmoja aseme mmoja.
One.
Mmoja.
Which means you can't go around with a slab of ribs.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukaenda tuna marundo ya mbavu.
One means one.
Moja inamaanisha moja.
And ladies, Genesis 2 says that God presented Eve to Adam.
Na mama wakina dada, Mwanzo 2 nasema na Mungu akamleta Hawa kwa Adamu.
The Bible says in Genesis 2:22,
Biblia inasema katika Mwanzo 2:22,
and the rib which the Lord God had taken from man
na ule ubavu ambao Mungu alichukua kutoka kwa mwanamume akamfanya kuwa mwanamke na akamleta kwa mwanamume.
made he a woman, and he brought her unto the man. The Bible says that he brought her to the man.
Biblia inasema akamleta kwa mwanamume.
The Bible says God brought the woman
Biblia inasema Mungu alimleta mwanamke kwa mwanamume.
to the man. What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
Ladies tonight, if you're single and you want a husband, let God present you.
Akina dada na akina mama jioni ya leo, kama uko peke yako na unahitaji mume, acha Mungu akupeleke.
Stop trying to present yourself.
Usijipeleke mwenyewe, mwache Mungu akupeleke.
Let God present you. Too many ladies often say,
Na kila mara wakina mama wanasema lazima nikamuone,
I've got to see him. I've got to get in his view.
lazima nimpatie halali yake, nataka anione.
I want him to see me. No, let God present you.
Hebu mwache Mungu akupeleke.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
And then husbands and wives, don't talk bad about your husband or your wife.
Wanaume, akina mama na akina baba, usinene mabaya kuhusu mume wako au mke wako.
If you're a husband, don't talk bad about your wife.
Kama wewe ni mwanamume, usinene mabaya kuhusu mke wako.
If you're a wife, don't talk bad about your husband.
Kama wewe ni mwanamke, usinene mabaya kuhusu mume wako.
Because many times, the same people you're talking to about your spouse
Wana mara nyingi wale watu unaowanena kuhusu mwenzi wako,
are the same ones trying to get your spouse.
hao ndio wanajaribu kumpata mwenzi wako.
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
So remember this, my body is God's temple.
Sasa kumbuka, mwili wangu ni hekalu la Mungu.
What I put in my body,
Ninachotia mwilini mwangu,
what I let people do to my body, and then my Third point is
kile ambacho naruhusu watu wafanye kwa mwili wangu, Na pointi yangu nyingine ni hii, ninachoweka kwenye mwili wangu.
what I put on my body. When people look at us on the outside, they should know something is going on on the inside.
Watu wanapotuangalia kwa nje, lazima watafahamu kuna kitu fulani kinaendelea ndani,
The fact that I'm a child of God
kwamba mimi ni mtoto wa Mungu.
should be evident when I walk, when I talk, when you see me, when you're looking at me.
Lazima iwe ni ushahidi nitembeapo, ninapoongea, unaponiona, unaponiangalia.
There should be a difference in my modesty and adornment as a child of God.
Lazima pawe na tofauti katika kujipamba kwangu kama mwana wa Mungu.
The Bible says in Matthew 5:16,
Biblia inasema katika Mathayo 5:16,
let your light so shine before men
nuru yenu na iangaze mbele za watu, wayaone matendo yenu mema,
that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
We are not here to glorify ourselves.
Hatuko hapa kujitukuza wenyewe,
We are here to glorify God. Can you say amen?
tuko hapa kumtukuza Mungu. Hebu tuseme amina.
I was created, you were created, we were created to glorify our Creator.
Mimi niliumbwa, wewe uliumbwa, tuliumbwa kumtukuza muumbaji wetu.
The Bible says, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, that ye should show forth the praises of the God who called you out of darkness
Biblia inasema wewe ni uzao mteule, uzao wa kifalme, taifa takatifu, mzionyeshe sifa za Mungu aliyewaita kutoka gizani katika nuru yake ya ajabu.
into his marvelous light. Our beauty should reside not in outward appearance and adornment, but what's on the inside.
Uzuri wetu usionekane katika kujipamba kwa nje, lakini kile kilicho ndani.
At the end of the day, what would Jesus do?
Na mwisho wa mambo yote, Yesu angefanya nini?
If we follow Jesus, we're always safe.
Kama tukimfuata Yesu, siku zote tutakuwa salama.
Jesus is our example.
Yesu ndiye mfano wetu.
I can't see Jesus with all the jewelry on his body.
Siwezi kumuona Yesu na mashanga na maurembo yote mwilini.
I can't see Jesus with all the piercings on his body.
Siwezi kumuona Yesu amejitoboa toboa mwilini mwake.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la Mungu.
We are here to glorify God.
Tuko hapa kumtukuza Mungu.
I can do all things through Christ, which strengtheneth me.
Ninaweza kuyafanya mambo yote kwake Yesu anitiaye nguvu.
We must put God first.
Ni lazima tumfanye Mungu kuwa wa kwanza.
What we put in our body, what we let people do to our bodies, and what we put on our bodies.
Tunachoingiza milini mwetu, ambacho tunaruhusu watu watende kwa miili yetu, na kile tunachoweka katika miili yetu.
1 Corinthians 10:31 says, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God.
Wakorintho wa kwanza 10:31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Let me say that one more time. Whatever you eat, whatever you drink, whatever you do, do all to the glory of God.
Hebu niseme hilo tena, chochote ulacho, chochote unywacho, chochote utendacho, fanya yote kwa utukufu wa Mungu.
The greatest sermon is not preached from this pulpit,
Hubiri kubwa halihubiriwi hapa mimbareni.
but the greatest sermon is the one that is lived.
Hubiri kubwa ni lile la maisha yako.
If I were in Chateau doing any and everything,
Ninaweza kwenda Chato na kufanya lolote nifanyalo,
you would not believe a word I'm saying up here.
hautaamini chochote nitakachokisema hapa.
Don't just tell me you're a child of God.
Usiniambie wewe ni mtoto wa Mungu, nionyeshe kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Show me you're a child of God. Don't just tell me you're a follower of God.
Usiniambie wewe ni mfuasi wa Mungu, nionyeshe kwamba wewe ni mfuasi wa Mungu.
Show me you're a follower of God. Don't be bad advertisement for God's kingdom,
Usiwe mbaya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu inachukua kila kitu.
because it takes everything. I said everything.
Nasema kila kitu.
It takes everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Some want a crown, but they don't want to bear a cross.
Wengine wanavaa taji lakini hawataki kubeba msalaba.
But it takes everything to serve the Lord.
Lakini inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Some want to be seen, but they don't want to live clean.
Watu wengine wanataka waonwe, lakini hawahitaji kuwa malkia.
But it takes everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Some want to wear his name while they still live in shame.
Wengine wanapenda kulivaa jina lake, lakini wanaishi katika aibu.
But it takes everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
Some want bright mansions, but they don't want to pay the cost.
Watu wanatamani majumba ya fahari, lakini hawapendi kulipa gharama.
But friends of mine, it takes everything to serve the Lord.
Lakini rafiki zangu, inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
It takes your hands.
Inachukua mikono yako, inachukua mikono ya kichwa chako, inachukua moyo wako, inachukua kila kitu.
It takes your head. It takes your heart. It takes your all. It takes your everything to serve the Lord.
Inachukua kila kitu chako kumtumikia Bwana.
And I'm a witness tonight that serving the Lord is going to pay off after a while.
Na mimi ni shahidi jioni ya leo kwamba kumtumikia Bwana italipa baadaye.
One day soon, Jesus is going to come.
Hivi karibuni Yesu anakuja.
And because we love Jesus, because we obey Jesus, because we follow Jesus, he's going to say, well done.
Na kwa sababu tunampenda, kwa sababu tunamtii, kwa sababu tunamfuata, atasema vema, wafu katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutanyakuliwa kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele,
The dead in Christ are going to rise first. Then we which are alive are going to be caught up in the air to meet the Lord. And so shall we ever be with the Lord. And it's going to be worth it all.
na kila kitu kitapendeza.
One day these troubles will be over.
Siku moja matatizo yataisha, majaribu yataisha, dhihaka itaisha.
These trials will be over. These temptations will be over. We will be with Jesus forever and ever and ever and ever.
Tutakuwa na Yesu milele na milele na milele na milele.
Amen.
Amina.
So my body
Hivyo mwili wangu ni hekalu la Mungu, na kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Mungu, namfanya Mungu kuwa wa kwanza,
is God's temple. And because my body is God's temple, I put God first in what I put in my body,
kwamba kile ninachoweka katika mwili wangu, nachoruhusu watu watende kwa mwili wangu,
what I let people do to my body, and what I put on my body.
na kile ninachokiweka mwilini kwangu.
It takes everything
Inachukua kila kitu kumtumikia Bwana.
to serve the Lord. Mungu kwanza.
God first.
It must be God first in everything we do.
Lazima iwe Mungu kwanza kwa kila tufanyacho.
Is there something that you love so much
Je, kuna kitu fulani unachokipenda sana
that is not of God
ambacho sio cha Mungu,
that you're willing to miss out on living forever with God
ambacho kinakufanya ukose kuishi na Mungu milele kwa sababu ya kile kitu?
for that something? I told you earlier, and I'll tell you again,
Niliwaambia hapo mwanzo na nitawaambia tena,
I'm not going to hell for anybody.
sitaenda jehanamu kwa ajili ya mtu mwingine yote.
For me, it's Mungu Kwanza.
Kwangu mimi it's God first.
It's God first.
Ni Mungu kwanza,
And I'm going to put God first in my life.
na nitamfanya Mungu wa kwanza maishani mwangu.
I can't worry about what everybody else is doing.
Sitajali wengine wanafanya nini, mimi nitajali ninachokifanya.
I've got to worry about what I'm doing. I love my wife.
Nampenda mke wangu, napenda watoto wetu, napenda kanisa langu, nawapenda, lakini nampenda Mungu kwanza.
I love our children. I love my church. I love you. But I love God first. Choose you this day whom you going to serve.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But as for me and my house, we're going to serve the Lord. With God, you can do all things.
Ukiwa na Mungu waweza kufanya yote.
And when we get to heaven, we're going to be able to say it was worth it all.
Na tutakapofika mbinguni tutasema kwa kweli ilistahili, kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu.
That Jesus died for us. All he wants us to do is live for him.
Anachohitaji sisi tufanye ni kuishi kwa ajili yake.
And so tonight I invite you to stand as we close.
Na hivyo jioni ya leo nawaalika tusimame tunapofunga.
And I want you to stand as we get ready to pray.
Nataka msimame tunapojiandaa kuomba.
And I want to remind you that because we put God first,
Na nataka niwakumbushe kwamba kwa sababu tunamfanya Mungu kuwa wa kwanza,
we surrender our all to him.
tunamkabidhi yote,
All to him
yote kwake.
I surrender.
Ninatoa
My everything I surrender.
kila nilicho nacho nakitoa kwake,
My all.
vyote nilivyo navyo,
What I put on my body, what I put in my body, what I let people do to my body.
nachokiweka kwenye mwili wangu, nachokiweka ndani ya mwili wangu, ambacho nawaruhusu watu wafanye kwa mwili wangu.
My body is God's temple.
Mwili wangu ni hekalu la Mungu, na kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Mungu, ninayatoa yote kwake.
And because my body is God's temple, I surrender all. Father God, tonight, our bodies are your temples.
Baba Mungu, jioni ya leo miili yetu ni hekalu lako.
We thank you that you loved us so much that you created us.
Tunakushukuru kwamba unatupenda sana na ukatuumba,
And even though, Lord, we've messed up,
na hata kwamba tulijichafua, pamoja na kwamba tulitenda dhambi, na Mungu ungeweza kutuangamiza,
even though we've sinned, and God, you could have destroyed us. Lord, you decided not to do that, but instead,
lakini Baba uliamua kutofanya hivyo, na badala yake ulimtuma Yesu kufa kwa ajili yetu.
you sent Jesus to die for us. And you said, Jesus has died for us.
Na unasema Yesu amekufa kwa ajili yetu.
All you want us to do is live for you.
Unachotaka kutoka kwetu ni kuishi kwa ajili yako.
And so, Lord, I'm going to live for you tonight.
Na hivyo Bwana, mimi nitaishi kwa ajili yako jioni leo, na nitaishi kwako kwa kile ninachokiweka mwilini kwangu, ninachowaruhusu watu watende kwa mwili wangu,
I'm going to live for you in what I put in my body, what I let people do to my body, and on what I put on my body.
na kile ninachokivaa kukiweka katika mwili wangu.
But Lord, I don't believe I'm alone tonight.
Na mimi siamini kwamba niko peke yangu jioni leo.
I believe there are other men, women, boys, and girls who want to put you first.
Najua kuna wanaume, wanawake, wa vijana wa kiume na wa kike.
In fact, God, I know there are others who are here tonight who acknowledge that their bodies are your temple, and God, they want to surrender their all.
Na Baba, najua kuna wale ambao walioko hapa jioni leo ambao wamegundua kwamba miili yao ni hekalu lako na wanataka kujikabidhi kwako.
And so I ask for your Holy Spirit right now to move in the aisles right here in Chato.
Na hivyo naomba uwepo Roho wako Mtakatifu sasa atembee maeneo haya ya Chato.
I ask for your Holy Spirit to move upon those people at the satellite locations.
Naomba Roho wako Mtakatifu atembee kwa vituo mbalimbali.
And I Ask by the power of your Holy Spirit that they will respond to your voice right now.
Na ninaomba kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu kwamba kila aliyesikia sauti yako sasa
Walk down this aisle. Walk down the aisle at the satellite location.
atembee katika vituo kule aliko, watoe mioyo yao kwako Bwana,
Give you their hearts, oh God, that they may say, yes, God first in my life.
na waweze kusema ndio Mungu kwanza maishani mwangu, kwamba mwili wangu ni hekalu la Mungu, ndio ninayatoa yote,
Yes, my body is God's temple. Yes, I surrender all. And yes, I want to be baptized.
na ndio nataka kubatizwa.
Lord, that's their desire tonight.
Na Bwana, kama ndio hitaji lao jioni leo, na Bwana tumekuja tena
And so, Lord, again, we've come to allow men, women, boys, and girls to make the greatest decision in their life,
wanaume na wanawake, watoto kwa wanaume, kufanya uamuzi huu maishani mwao,
to give you themselves,
kujitoa kwako,
give you their body temples, to surrender their all.
kuitoa miili yao ambayo ni hekalu, kuitoa vyote.
And so we pause in this prayer right now.
Na hivyo tunatulia katika ombi hili sasa.
You're here tonight. God has spoken to you.
Uko hapa jioni leo na Mungu amenena nawe, na amenena nawe siku nzima.
In fact, God's probably been speaking to you all day long. And I want to invite you to come to the front now.
Napenda nikualike uje mbele sasa.
And by coming to the front, you're saying, I'm surrendering all.
Unapokuja mbele unasema ninayatoa yote.
By coming to the front, you're saying, I'm giving my all to Jesus Christ.
Unapokuja mbele unasema nayatoa yote kwa Yesu.
By coming to the front tonight, you're saying, God, I give you my body temple.
Kwa kuja hapa mbele unasema Mungu, nakupa mwili wangu, ni hekalu lako.
It's yours. I realize I've been bought with a price.
Nagundua kwamba nimenunuliwa kwa thamani.
I'm going to be mindful of what I put in my body.
Najua ninaweka kitu fulani ndani ya mwili wangu.
God, I may have had a problem in my home.
Nina tatizo katika nyumba yangu.
I may have had a family problem, but God, I'm surrendering my body temple to you and what I let people do to my body.
Naweza kuwa na matatizo ya kifamilia, lakini naukabidhi mwili wangu kwako na sitaruhusu watu wafanye chochote katika mwili wangu.
There's someone else who is concerned about what they put on their body, but they want to surrender to God right now.
Je, kuna mtu mwingine ambaye ana wasiwasi wa kile wanachofanya kwa miili yao na unapenda kujitoa kwa Yesu jioni leo?
So whosoever will, let them come.
Njoo yeyote uliyoko pale, hebu na aje.
Let her come. Just come right now.
Njoo sasa.
All to Jesus I surrender.
Yote kwa Yesu ninatoa.
All to him I freely give.
Yote kwake ninatoa.
I will ever love and trust him.
Nitampenda na kumtegemea, kuishi uweponi kwake siku zote.
In his presence daily live. I surrender all.
Ninayatoa yote.
That's you tonight. I want you to come.
Kama ni wewe jioni leo, naomba uje.
I want you to come as we surrender our all.
Mungu akubariki mama. Njoo tunapojitoa, tunapotoa yote kwa Yesu.
God bless you. Don't be afraid.
Usiogope.
Don't.
Tunakushukuru kwa kile ulichokifanya tena.
For the people who have come down tonight, we praise you tonight.
Kwa watu waliojitoa tunakushukuru Bwana.
We put their lives in your hands.
Tunaweka maisha yao mikononi mwako.
Tonight they surrender their all to you.
Jioni leo wametoa yote kwako.
And so, God, because they surrender, I pray that you take them and protect them and keep them.
Na Baba, kwa sababu wametoa yote, watunze na uwalinde.
Put your arms round about them.
Weka mikono yako ukiwazunguka.
Lord, tonight, may we all be mindful of what we put in our bodies,
Baba, jioni leo tunakusihi utukumbushe yale tuyawekayo katika miili yetu, yale tunayowaruhusu watu wafanye katika miili yetu,
what we let people do to our bodies, and let what we put on our bodies.
na kile tunachokivaa katika miili yetu.
Now, Lord, again, there are some people who are listening.
Na tena kuna watu ambao wanasikiliza, kuna watu ambao kwa wamekitazama runinga,
There are some people who have been watching. There are people who are right here, God, and they need to be down here.
kuna watu ambao wako hapa Bwana na wanapaswa waje hapa mbele.
In the name of Jesus, even as I pray,
Katika jina la Yesu, hata ninapoomba walete hapa mbele.
send them down to the front. Lord, don't let them rest.
Usiwapatie utulivu, usiwape usingizi
Don't let them sleep until they have made their calling and election sure with thee.
hadi watakapothibitisha kuitwa kwao.
There are husbands and wives who know in their homes and their marriages they need things right.
Kuna mume na mke ambao wanajua katika nyumba yao wanahitaji kuweka mambo sawa.
Send them down to come.
Waruhusu waje hapa.
There are children who have not been getting along with their parents.
Watoto wako
There are children, young people who are not doing what their word says.
ambao hawaendani vizuri na wazazi wao, vijana ambao hawaendi sawa sawa na kile Mungu asemacho, hebu na waje hapa mbele.
God, send them down. May they come. Do it, oh God, I pray.
Katika Bwana naomba.
Now, Lord, we give you praise.
Na hivyo Bwana tunakupatia sifa, tunakupatia heshima, tunakupatia utukufu,
We give you honor. We give you glory. And we surrender our lives to you because we put God first.
na tunatoa maisha yetu kwako, kwa sababu tunamuweka Mungu kwanza.
In Jesus' name and for his sake we pray.
Katika jina la Yesu na katika yeye tunaomba.
Amen and amen.
Amina. Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
Mungu Kwanza.
God first.
Our bodies are God's temple.
Miili yetu ni hekalu la
What